Anasema, nilikutana na changamoto ya kuozeshwa na miaka 12. Nilikatishwa masomo nikiwa darasa la 5, miongoni mwa wasichana wachache sana wa jamii yangu waliopata bahati ya kuandikishwa shule. Nilipelekwa kwa mwanamume huyo nikiwa sielewi chochote na sikujua napelekwa wapi. Wala sikuwahi kukutanishwa na huyo mwanaume hapo kabla. Kwa utoto wangu niliokuwa nao, nilijua wakinipeleka watanirudisha tena nyumbani. Tena mwanaume huyo nikimwangalia ni mzee. Nikiwa naangalia, mbona jua linazidi kukomaa na sirudishwi nyumbani, maana niliamini watanirudisha baadaye, lakini ikafika mpaka usiku na siku ikaisha. Siku ya pili kulikuwa na sherehe jirani na pale nilipopelekwa. Nikawaona watu wa kwetu, nikatumia fursa hiyo kukimbia, lakini walinikimbiza wakanikamata na kunirudisha tena kwa huyo mwanaume. Niliishi kama nipo kuzimu, nikiwa nimetengwa kwa sababu sina pa kwenda, na jamii yote iliyonizunguka inakubaliana na hali hiyo. Hata kama unaonekana uko kwenye hatari ya kufa, haikusaidii. Kwa hiyo nikaishi kwa miaka 10 na nikazaa watoto 4, nikiishi maisha ya uchungu na sikuwahi kufurahi katika kipindi hicho chote. Niliteseka mno sababu mazingira niliyokuwa nayo, nilikuwa mdogo, kwa hiyo hata majukumu mengine yalikuwa yananishinda.